Goli tumekataliwa goli halali, tumepata penalti karibia 4, ametunyima. It is okay, sitabaki kuwa Simba tu. Mpira tumetawala, tumecheza mpira, wamebahatisha kupata goli lao. Timu yetu nzuri, kutufunga mara 4 sio tija, hata mimi nishafunga zaidi ya mara 5. Unata historia? Historia sio kitu. Hii Simba ni ya kwangu mimi, nakwambia. Hii Simba ni ya kwangu mimi.
Ongea, ongea kabisa.
Ukileta historia mimi nishafunga zaidi ya mara 10. Umenielewa? Kwa hiyo ukiniambia kwamba historia, huyo mimi nishamfunga 6, nishamfunga 4, nishamfunga ngapi?
Ndio.
Kwa hiyo mimi huyo Kayoko, yani Kayoko, yani ongea kweli, Kayoko ana bahati, nilikuwa nataka niruke pale.
Ndio. Mwambie, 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 mwambie. Toa povu, toa povu, toa povu.
Mama Samia, Mama Samia.
Toa povu, toa povu. Ndio, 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 achana, achana, achana kabisa.
Siku nikiruka mimi naumia. Siku nikiruka mimi pale Mama Samia unisamee nisiweke jela. Hiyo nasemaje? Timu inaumia. Timu yetu sisi ni nzuri. Naongea kweli. Simba iko vizuri. Tumenyimwa matuta 4. 4. 4. Tumenyimwa goli. Goli sio offside lile. Osmani Kazi, fanya kazi yako. Kayoko hatumtaki acheze dabi yetu.
Kweli. Kayoka hatumtaki. Kayoka Yanga tunajua eh? Kayoka hatumtaki. Hatumtaki yule Yanga yote, lakini sio Kayoka. Kayoka yeye ni Yanga, tunamjua kabisa.
Nishatamba sana. Angalia, nibaki na hapa, nafanyaje hivi? Nafanyaje?
Ndugu yangu basi.
Refa katuua, Kayoko katuua Kayoko. Jamani marefa muangalie jamani, mpira huu sio kama hivyo, tunaumia. Mimi naumia. Mimi naumia sana, mnatuua, mnatuua, mpira hauwezi kuendelea kama hivi, mnatuua. Sisi tunapenda mpira, sisi tunapenda ukweli, lakini mnatuua.
Kwani refa kawafanyaje?
Refa katuua.
Kawaua vipi?
Wewe uone? Wewe uone?
Sehemu gani? Sehemu gani?
Yaani refa mpira hajachezesha 100%, yaani kuna sema kabisa unamwona mtu anabezi upande mmoja. Hiki ni kitu gani kinaendelea katika mpira wetu wa Tanzania? Tunafeli.
Kuna makosa gani ambayo unahisi kwamba Simba alionewa?
Refa kwenye faulo, baadhi ya faulo anazikataa. Unaona kabisa kwamba hapa ile moja kwa moja ni faulo, lakini anazikataa. Yaani unaona kabisa kwamba ile Mbeleko FC. Yaani mwisho wa siku anataka anaje abalance mchezo. Kama hivi soka letu laisha hivi hivi. Na Simba Yanga itaisha hivi hivi.
Kwa gani wakati tumeruhusu goli kwenye hatua nzuri zaidi, yani mpira umepigwa, goli imeingia, yani goli sio la mashaka mashaka, ni goli ni halali kabisa.
Mjomba, tuache masuala ile offside.
Ukiangalia goli lilipoingia goli kwamba goli lilipoingia nani, yani alipiga foul nani Chama, mpira uko unatoka, lakini golikipa kaurudisha.
Ile chuma yetu kwanza offside ile.
Baada ya kurudisha mpira ukapigwa kati, wala kajifunga. Unafikiri labda kulikuwa kuna haja ya golikipa kutoa mpira?
Mjomba, mimi sijakataa kuhusu masuala ya goli, ile goli kweli. Goli la kweli goli. Lakini refa katuua. Refa katuua. Refa katuua sana. Kocha naye kazingua kocha. Unamtoa kibu unamuingiza Kijili, unatuua.
Kocha kazingua wapi?
Unatuua, sisi tunaumia. Na nasema mimi nakamushiba blaza Gongo la Mboto huko. Naenda kusema kitu gani huko? Ah, sio kweli.
Kwa mara nne mfululizo.
Na kwaje mteja? Yaani hiyo ipo hivi, hiyo ipo hivi, hiyo ipo hivi, ipo hivi yani. Mimi nakwambia marefa yetu anazidi kutunyonga kila siku. Mimi nisongee sana jamani, mimi nisongee sana, mimi naniuma, imeisha.
Mimi nakaa Ikwiriri sasa, naenda Ikwiriri. Nakaa Ikwiriri, nimetoka Ikwiriri kuja huko kuangalia mpira wa Simba Sport. Viongozi hawana haki kwa mpira wa Simba, hatufanyii haki. Na pia refari maamuzi pembeni, goli halali amekataa, sio goli halali, lakini refari sio anatuchanganya. Goli halali ambalo sio tumefunga goli lazima nakataa. Ni goli halali kabisa, goli goli clear.
Offside yake.
Sio offside, sio offside. Sio offside, ni goli halali kabisa. Goli halali kabisa. Ila wao sababu tunajua GSM wanapeleka kwa marefali, watachukua ubingwa hata mara 4. Wacha wachukue ubingwa hata mara 10 kwa salii.
Ligi wachukue wao.
Eh? Watu wachukue. Eh? Tumekubali tumefungwa, ila viongozi pia watuthamini sisi mashabiki tunaumia, tunatoka mbali wengine kwa kiwili.
Mnakubali kwamba Yanga ni bora?
Yanga ni bora kwa salii kwa marefali. Lazima Yanga sio bora, ile marefali ndio bora. Refali ni bora kuliko Yanga.
Yanga na ubora wote.
Ni Yanga
Wanabeba manne ndo nini?
Refa ndio anawabeba wale marefa. Mama goli lile lina offside gani? Goli lile.
Msimu mwakani refari wa Simba na Yanga watoke nje kama watashinda. Ila hatuwezi kushinda kwa staili. Marefari watoke nje, dabi kama hii waje watoke nje. Tumetokwa Kayoko kila siku, Kayoko kila siku. Sasa tu Kayoko kila siku hatupendi.
Unafikiri labda refa alikosea sehemu gani?
Refari kwenye matukio kama ile faul ya baba si mtu amefungwa, haikuwa faul. Imepigwa mpira Chamaloni katoa mpira, refari anasema faul, sio faul. Hajapiga mtu yoyote, yeye kachukua mpira kazalisha, anasema refari anasema faul. Tunaumia mashabiki na Costa hata TFF basi wajue GSM ndio aingiza moja kwa moja watu ubingwa.
Kwa hiyo hata wachezaji wanakula hela GSM.
Hapana, sio GSM, ni marefali. Marefali wanatua sisi mpira Tanzania. Marefali wanatua sisi mpira Tanzania. Hatuwezi kufika mbali kwa masuala ya marefali. Marefali Simba kila siku ni marefali tu. Tunafunga ile marefali tu.
Mpira umepigika lakini
Tumeona mpira, marefali sio wanatuua. Nenda Ikwiriri brother sasa hivi, nenda Ikwiriri. Nimetoka Ikwiriri nenda Ikwiriri.
kwa mmekubali kwamba nyinyi.
Nimekubali kufungwa kwa marefali, kwa maamuzi ya refari, sio waamuzi, sio waamuzi, maamuzi ya refari.